Bariki sana. Jina langu naitwa Pastor Richard Mrema. Nikukaribishe kwenye kipindi hichi maalum wakati huu, ndugu mtazamaji, kipindi ambacho nitazungumza kwa habari ya ndoa. Kwa habari ya ndoa. Ndoa imekuwa ni changamoto kubwa sana. Watu wamekuwa wakipitia kwenye changamoto nyingi za kwenye ndoa, na kama mtumishi wa Mungu lazima nifafanue yale mafunuo ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kusaidia jamii. Nitazungumza kwa uchache sana juu ya fundisho hili la ndoa, na baadaye nitakupeleka kwenye mjadala na timu ya baadhi ya watu wachache na utasikia kile wanachokisema. Lakini kwa msingi tu ni kwamba ndoa ni chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa. Kwa hiyo kusudi kamili la ndoa linapatikana kwa Mungu. Ndoa ziweje tunaipata kwa Mungu. Wanandoa waishi vipi tunaipata kwa Mungu. Ndoa zitadumu vipi, zitafanikiwa vipi, hayo tunayapata kwa Mungu. Hebu tuende tukaangalie maandiko machache katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa 18. Nisikilize vizuri. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kuna picha ambayo tunaipata hapo kwenye swala la ndoa na kwenye msingi kamili wa ndoa na sababu za Mungu kuianzisha ndoa ziko kwenye pointi hii hapa. Maandiko nasema Mungu alivyomuumba mwanadamu na kumweka kwenye bustani ya Edeni ili aweze kuilima, ili aweze kuishi kwa kupitia bustani ile. Mungu alipomuumba mwanadamu ili kumweka duniani aweze kuitawala dunia. Maandiko yanasema alimuumba mwanadamu akamwacha endelee na shughuli zake. Baadaye Mungu aliporudi kumtazama akasema hapana, si vyema akae peke yake. Pale ndiko Mungu alipoiunda ndoa. Kwa alipomtazama mwanaume akasema huyu si vyema akae peke yake, nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye. Mungu akaianzisha ndoa kwa mara ya kwanza. Na sababu ya kwanza ambayo Mungu anasema si vyema huyu mtu akae peke yake. Sababu ya pili, nitampa msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamke akaumbwa kama msaidizi, au wanandoa kazi yao kubwa ambayo Mungu aliwapa ili dunia iweze kwenda na kuongozwa na wanandoa, inabidi wakae wakisaidiana. Kwa Mungu akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Namba mbili, neno msaidizi maana yake wasaidiane. Kumbuka mwanadamu ameumbwa ili kuitawala dunia, ili kuitiisha dunia, ili dunia iweze kwenda ni lazima mwanadamu awepo. Sasa mwanadamu amepewa msaidizi. Ili mambo yaende lazima wanandoa waweze kukaa pamoja, washikamane pamoja. Kile Mungu alichosema ya kwamba mtasaidiana, maana yake kama mnabeba hichi kitabu, msaidiane kukibeba wote. Kama mtabeba hii simu, msaidiane kubeba wote. Kama utabeba hii laptop, mnasaidiana kubeba wote. Nisibebe peke yangu, sitaweza. Sasa shida kubwa ambayo inatokea kwenye ndoa sasa ni kwamba kila mtu anataka kubeba cha kwake. Na hapo ndiko ambako ndoa nyingi zimeenda kuharibikia. Umsingi umeenda kuharibiwa kwa sababu kila mtu, mwanamke anataka kuwa na cha kwake na mwanaume anataka kuwa na cha kwake. Huo sio msingi. Msingi ni huu ya kwamba msaidiane, mbebe pamoja, mtembee pamoja, muishi pamoja, ndipo mtakapoweza kuitawala dunia na kuitiisha. Hebu twende tuondoke hapa tukaone mjadala huu wa watumishi hawa wanazungumza nini juu ya ndoa, alafu nitakurudia. Na watumishi walioko hapa tutajadili kwa pamoja ni changamoto zipi ambazo zipo kwenye ndoa na zinasababisha pengine wanandoa kuachana. Tutaanza na Pastor Margaret. Tueleze tu ni changamoto zipi ambazo mnahisi, changamoto zipi ambazo amesikia kwa mama wenzake. Je, zina mashiko ya kuachana au hazina mashiko? Karibu Pastor Margaret.
Asante. Sana sana kinachosababisha Ni kukosa ushirikiano, kukosa ushirika ule wa karibu wa, yani kwenye ndoa maanake kunakuwa na maono ambayo mko nayo kama wanandoa kwamba mke wangu au mume wangu tunatakiwa tufanye 1 2 3 katika maisha yetu ya ndoa, katika kuijenga familia yenu.
Yes. Kukosa ushirikiano.
Lakini sasa ule ushirikiano unapokosekana, pengine mwingine hamsikilizi mwenzake, huyu akisema amesema. Unajua huwa kuna watu wanasema hivi, mimi nikishasema nimesema, hataki kumsikiliza mwenzake.
Kwa ule ushirikiano kwenye ndoa haupo.
Sasa ushirikiano ule ukikosekana ni inaleta watu kutengana. Mwingine anaona kama ndio hivyo, mimi huyu nikimwambia hivi, nikimshauri hivi hataki kukubali, basi ngoja nikae na maisha yangu. Hilo ni mojawapo pia.
Okay.
Lakini kuna changamoto nyingi tu. Kuna watu walipokuwa wanaoana wakaamua kujenga familia, walijua labda maisha ya ndoa ni tambarare, hakuna milima, hakuna mabonde, yani wao ni kuimba haleluya tu kwenye ndoa. Kumbe huwa kuna changamoto, kuna maisha kuwa magumu, kuna kukosa hela. Mwanaume alikuwa na kazi nzuri, kuna ikaisha. Alikuwa mfanyabiashara mzuri, biashara ikaenda vibaya.
Biashara ikaisha.
Sasa pale mwingine hawezi kuvumilia, anaona kama ndio hivyo maisha, nilikuwa nakula kuku na samaki na nyama, sasa hivi nakula tu makande, nakula dagaa mlenda. Sasa anaona maisha kwake yamekuwa magumu. Hizo ni baadhi ya changamoto, lakini zipo nyingi,
Anaamua kuachana. Ila pasta, ni changamoto ambazo kwa wastani sio za msingi sana, sababu Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume ili wakae pamoja.
yani hazina msingi. Pamoja
Maana kama ni changamoto walitakiwa watembee nazo wote, lakini sasa wanapokutana na changamoto wanataka kuzikimbia changamoto.
watembee nazo mpaka mwisho, wanazikimbia.
Kwa vitu vingi vinavyosababisha ndoa nyingi zivunjike ni changamoto wanazokutana nazo, na vitu vingi vinavyosababisha ndoa zivunjike ni ushirikiano, wanakosa ule ushirikiano.
Yes. Yes. Ndio.
Hiyo ni pointi ya maana sana, kwa sababu msingi wa ndoa umejengwa kwenye ushirikiano. Kama Mungu alivyosema, wewe Eva utamsaidia Adamu.
Yes.
Maana kama ni chupa hii hapa, mtashika wote. Adamu atashika hapa, Eva mtashika hapa, muende. Sasa anapomwachia Eva peke yake ashike au Adamu peke yake ashike, ndipo kunapotokea ule mfarakano. Mungu akubariki sana Pastor.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kwenye ndoa nyingi kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinaharibu ndoa. Na tuna jambo jingine ambalo limezuka sasa kwa kasi sana, limezuka kwa kasi sana, tunalisikia sasa la wanawake wengi wamekuwa wakikimbia kwenye ndoa zao, hasa wamama wale wa umri kwenda miaka 35 kwenda 40 hapo, wanazikimbia ndoa zao. Wana kitu wanaita single mothers, unawasikia kila mmoja anataka akae peke yake. Ni kitu gani kinachosababisha? Labda unaweza ukatusaidia kidogo, mtazamaji akasikia kidogo, ni vitu gani vinasababisha hawa huu kama mwamko mkubwa wa mama wakati kutaka kuacha familia zao na kuanzisha maisha mengine wanayoita ni single mother.
Asante. Kimsingi kama alivyoongea pasta hapa, hakuna, yani mimi sijawahi kuona sababu kubwa sana au ya msingi sana ya ndoa kutengana au wanandoa kuachana. Kwa sababu hata nikisoma kwenye Biblia sijawahi kukutana na mahali kwamba kuna mwanamke alikuwa single mother. Huwa kuna wajane.
Kuna wajane.
Lakini kwamba kuna mwanamke aliachika akaanza kujitegemea, akaanza kuwalea watoto wake mwenyewe, akajiita single mother. Hiyo kitu sijawahi kukutana nayo.
Cha msingi ni kwamba wafahamu kwamba single mother sio hicho wanachokisema. Single mother ni mjane, mtu ambaye ameachwa na mume, mume amekufa na amebaki na watoto, huyo ndio single mother. Lakini huyu ambaye ana mtoto na yule mtoto anaelewa na babake akiwa kule, huo sio single mother. Kwa hiyo unafikiri ni vitu gani sasa ambavyo vimeleta huu mwamko, vimeleta huu mwamko ambao kila, yani asilimia kubwa ya mama wanatamani wakae peke yao? Ni kitu gani kinasababisha?
Asante. Nafikiri sababu kubwa ni uhuru wa kijinga. Wamama wengi wanapenda kuwa huru bila kuwa na sababu za maana au za msingi.
Uhuru wa aha,
Mtu anatamani kuwa huru kufanya mambo yake ya kijinga.
unasababisha kuwa kwa mfano unamkuta mwanamke yuko kwenye ndoa alafu sio mwaminifu kwenye ndoa yake, ana wanaume wa pembeni.
Ndio. Ndio.
Sasa yule mwanaume anakuwa kama anambana kutembea na wanaume wake wa pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo anafikiri nikikaa peke yangu naweza nikatembea na yule, nikatembea na yule, nikatembea na yule, si ndio?
Ndio, kwa sababu hata akichelewa kurudi nyumbani hataki kuulizwa Na kama uko kwenye ndoa lazima uulizwe kwa nini umechelewa nyumbani.
kwamba ametoka wapi.
Umechelewa kupikia watoto lazima utaulizwa mbona watoto mpaka muda huu hawajala. Hasa mambo wanawake wa siku hizi hawayataki.
Wanataka kuwa huru.
Anataka awe huru afanye mambo yake ya kipumbavu huko mtaani, arudi asiulizwe chochote. Watoto wasile asiulizwe chochote. Watoto wasipelekwe shule asiulizwe chochote.
Asiulizwe chochote. Na wengine wanapenda labda kwenda madisco. Sasa anapokuwa kwenye ndoa hawezi kwenda tena disco, ila anajua nikikaa peke yangu. Kwa kuna vitu ambavyo kama ulivyosema vya kijinga ambavyo vinawashawishi wao wakifikiria kwamba wako huru, lakini ila kwa uhalisia ni kwamba hawapo huru. Umri unaenda. Sasa hivi wanajiona wamependeza, wanaweza kupaka lipstick, wanaweza kuweka makeup wakapendeza, na wanamuona mwanaume hafai. Lakini kwa uhalisia kuna siku zinakuja ile lipstick haikai, ile makeup haifanyi nini, haikai.
Ndio.
Sasa wakati hakuna hata mwanaume wa kumpigia mluzi. Sasa hivi anapigiwa mluzi na anatamba kwa sababu ni single mother na nini na yuko vizuri.
Ndio.
Ila kuna wakati unakuja ile shape itaisha. Hata ona tena mwanaume wa kumuita, ataikumbuka ile ndoa yake, atamkumbuka yule mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo atakuwa peke yake. Sasa hapo ndio usingle mother halisi utamwijia kwa baadaye atajutia hicho kifanya.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na kuna shida nyingine kubwa ambayo inakwenda kuipata jamii.
Amen.
Hao wanandoa ambao wanaachana, kuna watoto pale katikati ambao wale watoto wanabaki sasa pale katikati ya dono, sio wakae kwa baba au wakae kwa mama. Kuna watoto ambao wanaenda upande wa mama, kuna watoto wanaenda upande wa baba. Ni madhara gani au ni shida gani ambayo inaenda kuipata jamii kutokana na huu mparangano au mvunjiko au mtengano wa wanandoa?
Kwa kile ambacho kinaenda kutokea au kinaenda kuikumba dunia, ninapokifikiria kinaogopesha.
Yes.
Kinaogopesha kwa sababu gani? Tunaenda kuandaa kizazi ambacho ni cha ajabu sana.
Yes.
Kizazi ambacho hakina commitment yoyote kwa ajili ya ulimwengu huu. Kizazi ambacho hakina Mungu, hakimthamini Mungu kwa lolote lile. Kwa sababu gani? Malezi ya mtoto yanahitaji baba, yanahitaji mama. Mtu au mtoto aliyelelewa na single mother wanaojiita single mother hawa, yaani ukiangalia tabia zao ni za ajabu.
Wale watoto wanakuwa na tabia za ajabu
Wale watoto wanaolelewa na upande mmoja wa mzazi,
na upande mmoja, yaani wale masingle mothers wa kujitakia. Kuna wale ambao ni wajane na kuna wale ambao wa kujitakia.
yaani ni watu wa ajabu, ni watu wa ajabu sana, ni watoto ambao ni wa ajabu, na ndio maana unakuta kwamba matokeo yake, yani usingle mother ndio unaozalisha ushoga, usingle mother ndio unaozalisha wanawake kwa wanawake kuoana, kwa sababu huyu mtoto aliyekuwa hana malezi ya baba, amelelewa na mama tu muda wote.
Kuoana.
Hebu fikiria kama ni wa kike, ina maana
Kwa hiyo kwa mfano kama ni mtoto wa kiume na amelelewa na mama peke yake, kwa tafsiri rahisi anakuwa na yale makuzi ya kike peke yake.
makuzi ya kike tu.
Kwa hiyo hajawahi kumuona baba humo ndani akizungumza, anamuona mama tu akizungumza. Na wakati mwingine atamuona mama akizungumza na mashoga zake kwamba wanaume wafai, mwanaume ni kitu gani? Mimi sina mpango wa kuolewa, sina mpango wa kukaa na mwanaume mimi, mwanaume hanifai. Kwa hiyo yule mtoto wa kiume anakuwa akijua mwanaume ni mtu asiyefaa.
Ina maana
Kwa hiyo lazima atakuwa na mwelekeo wa kike wa kutaka kukaa kama mwanamke anayefaa.
wa kike
Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba tuna wimbi kubwa la mashoga kutoka kwenye haya makundi yanayotaka kujitenga na kujiita ma single mother, eh?
yaani ndio kutoka kwenye hayo makuzi, ndio.
Kuna kundi kubwa
Kwa sababu gani baba? Mtoto wa kiume aliyelelewa na mama tu hajui wajibu na majukumu ya baba.
ya baba
Hebu fikiria huyu utakapofika umri wa kwamba umefikia umri wa kuoa, ataishije na mke wake?
Na hakumwona baba akiishi na mama.
Hakumuona baba, hana mfano wa kwamba baba aliishi hivi na mama na mimi niwe hivi, hana mfano.
Na hapo kidogo mzee, mafunzo halisi ya maisha mtoto anajifunza akiwa mdogo, hawezi kujifunza ukubwani.
Ndio hakuna
Na ndio maana Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
mbichi, ndio
Maana yule mtoto wa kiume anapokulia pale nyumbani, anamuona baba anapoenda kutafuta, anavyokuja na fedha, anaona baba anavyohangaika kusomesha, anaona baba anavyohangaika. Kwa yule mtoto anajifunza, ajua mimi ni mwanaume, maisha yangu yatakuwa kama baba.
Ndio.
Kwa natakiwa nije nipambane niwe kama baba na mimi niwe na watoto.
Sawa sawa.
Sasa kama amekuwa pale hajamuona baba, amekaa na mama tu, maisha yake yanakuwaje?
Ndio.
Kwa hiyo lazima atakuwa na maisha ya kutegemea, ya kutegemea kama jinsi anavyoona mama anakaa pale mpaka
Ndio mama anavyoishi. Kwanza nina maana kwamba mtoto aliyelelewa kwenye makuzi hayo ya usingle mother, lakini mwanamke huyo huyo anayejiita single mother anamtegemea hawala katika maisha yake.
ndio yes. Yes.
Yule mtoto atakuwa na mentality ndani ya kichwa chake kwamba hamuoni baba. Atauliza saa zingine akiwa bado mdogo kwamba huyu baba mbona haishi hapa? Baba atakuta kwamba ana mji mwingine. Ina maana atakapokuwa atajua kwamba kumbe mama ni mchepuko tu, si ndio? Sasa hebu tegemea huyu mtoto aliyekuwa na mentality hiyo ndani ya kichwa chake, atakapokuwa na kwamba na yeye aoe, ataona kwamba mchepuko ni swala la
La kawaida.
La kawaida.
kawaida, kwa sababu ndio limemlea, limemtunza, limemsomesha.
Alafu pia
Ina maana anaona kwamba hiyo dhambi ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Sawa sawa.
na juzi nimemsikia mwimbaji mmoja anaitwa Christina Shusho akijaribu kueleza sababu za yeye kutoka kwenye ndoa yake.
Kuachana na mama kwenye ndoa.
Anaeleza kwamba niliolewa na miaka 19, nilipofika pale nikaanza kuwapikia ndugu zake na mme wangu, nikawa sasa ni mpishi, nikawa kama mtumwa kwenye ile familia.
Mtumwa. Tena akawa anajiita mtumwa.
Yani watu wana sababu zao mbalimbali. Lakini pia hapo hapo akasema mwanzoni, nafikiri alisahau, mwanzoni akasema niliacha ndoa yangu kwa sababu Mungu ameniita, kwa hiyo nikataka nitumie wito wangu pembeni na mume wangu pembeni. Yani hakuna sababu ya msingi yeyote ambayo Mungu anairuhusu mtu kumwacha mme au mke.
Ya maana. Ndio.
Hakuna sababu ya msingi. Na hata ukiwasikiliza huwezi kuona kwamba huyu ana jambo la msingi.
Sawa sawa.
Nashangaa amesema hichi kama huyu alivyosema kwamba niliolewa nikiwa mdogo. Sasa kama umeolewa ukiwa mdogo, umeshaingia kwenye ndoa, kaa.
Kaa.
Anasema ni Mungu ameniita. Mungu anakuitaje alafu anakuambia acha ndoa?
Acha ndoa huo.
Kama Mungu ndiye aliyetengeneza ndoa na akamwambia nendeni, sasa ule wito mnashikana pamoja, naenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina msingi, na jamii inapaswa kuelewa na wamama na mabinti kujitenga kabisa na mwamko wa single mother.
Hazina msingi.
Nimeuona umekuwa na nguvu sana sasa duniani, umekuwa kama ni ushawishi wa kila mwanamke kutamani kuwa single.
Ni janga.
Anatamani kila mwanamke, imeshakuwa janga.
Limeshakuwa janga kabisa baba.
Kila mwanamke, mabinti ambao hawajaolewa nao wanasema nataka nizae tu nikae peke yangu.
Ndio.
Wale ambao kwenye ndoa nao wanatamani kutoka nao wakae peke yao.
Watoke.
Ni janga kubwa ambalo wamama wa Kristo na ambao si wa Kristo, umwe makini na janga hili kwa sababu litaondoka na wengi. Na imeshakuwa ni fashion.
Single mother imeshakuwa ni fashion.
Na niwaambie tu, nirudie kwamba kule mbele ambako wanaenda, maisha yatakwama kule mbele.
Amen.
Kule mbele kuna ubibi kule mbele.
Hilo liko wazi.
Sasa kwenye ule ubibi kule mbele hauna mume, alafu una kijana ambao umemlea vibaya. Saa hizo anavuta bangi, saa hizo ana maisha ya hovyo, analala klabuni kwa sababu na wewe mama yako ulikuwa unaingia usiku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuwa bibi ambaye huna msaada, bibi ambaye huna mume, naenda kuwa bibi ambaye huna mtoto, naenda kuwa bibi ambaye yani huna msaada.
Sawa sawa.
Huna msaada. Kwa na nizungumze na wanaume wenzangu, tuwe na uvumilivu. Wanaume tuwe na uvumilivu na hakikisha unalinda ndoa. Ndoa umepewa na Mungu mwanaume kuilinda.
Amen.
Hakikisha unailinda.
Amen. Amen. Amen.
Na kuna mahali ambako inafikia najua adui anainuka, anatumia nguvu kubwa, lakini pambana kulinda pale utakakoishia, Mungu atasimama na wewe.
Amen.
Yes. Na wamama ambao mko kwenye ndoa zenu, simamieni ndoa zenu.
Amen.
Simamieni ndoa zenu, hakikisha ni ndoa yako. Ukiharibu umeharibu cha kwako. Huwezi kumfuata yule ambaye anakuambia kwenye usingle mother ni kuzuri, haujui ni kitu gani amekiona huko.
Amen.
Na nimesema kule mbele mnakoenda, mnaenda kukwama. Kule mbele ambako masingle mothers wanaenda kukwama kule kwenye ubibi, sababu hawatakuwa na mtoto mwenye misingi, na mume ameshamwacha na mtoto ameshaharibika.
Amen.
Sababu hatuamini kwa habari ya mtoto wa kulelewa, kwenye upande mmoja alafu sio na maadili. Kwa sababu ukishamwona mtu amemwacha mume wake bila sababu, ni kwamba hana maadili.
Sawa sawa.
Hana maadili. Kwa hiyo yule mtoto anaelewa kimaadili. Kwa hiyo wanawake, tunzeni ndoa zenu. Simamieni ndoa zenu. Kwa Biblia inasema kwamba mwanamke atamlinda mwanaume.
Amen.
Linda mume wako, simamia ndoa yako kwa nguvu zako zote, kuhakikisha ya kwamba ndoa yako haiharibiki.
Amen.
Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Nafikiri umefuatilia kwa undani kabisa mjadala huu na ulikuwa wa moto. Kuna kitu ambacho umekipata ndani ya mjadala huu, lakini yote katika yote, tunapoelekea mwisho wa kuhitimisha mjadala huu, kuna kitu ambacho Mungu amezungumza katika kitabu cha Malaki sura ile ya 2 na ule mstari wa 13 na 14. Nitamalizia na ule wa 16. Sikiliza kwa makini sana. Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani haitakabali hiyo dhabihu? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mkeo, na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzi na mke wa agano lako. Mstari wa 16, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Sikiliza maneno haya. Kuna mambo magumu sana ambayo Mungu amezungumza hapa, na ikiwa ni mwanandoa unayenitazama, una uwezo wa kutafakari kwa undani sana. Mungu anasema hazipokei dhabihu, anazichukia dhabihu za watu walioachana, ndoa zilizovunjika. Mungu anasema anachukia dhabihu zao, anasema hapendezwi na dhabihu zao, anasema hatapokea dhabihu zao. Na kwa mstari wa 18 anasema mnajiuliza sipokei kwa sababu zipi? Mungu anauliza ya kwamba ninyi mnajiuliza sipokei hizi dhabihu kwa sababu zipi? Anasema sababu ya kwanza ni kwa sababu yeye alikuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Mungu amekuwa shahidi. Alafu anasema la pili, umevunja agano la mke wa ujana wako. Ndio sababu ambazo Mungu hapokei dhabihu, hapokei sadaka zako, hazikubali. Maandiko yanasema hazikubali kwa sababu umevunja agano, yeye alikuwa shahidi. Umeachana, umemtenda mambo ya hiana mwenzi wako, wakati Mungu yeye alikuwa ni shahidi. Wakati ule mnapokeana, oh I love you, mnaitana majina mengi honey, mnaitana majina mengi sweet, mnaitana majina mengi mpaka kibakuli, lakini leo hii mmekuja kuachana. Mungu anasema alikuwa shahidi wakati mnaitana honey, alikuwa shahidi wakati mnadanganyana, alikuwa shahidi wakati unamharibu binti huyu anasoma anafanya nini, alikuwa shahidi Mungu. Alikuwa shahidi wakati mnaishi pamoja, lakini leo hii mmeparagana. Mungu anasema sitazipokea sadaka zenu, na mstari wa 16 anasema ninachukia kuachana. Kwa hiyo kama umevunja ndoa yako bila utaratibu, bila sababu, na ujue kabisa ya kwamba Mungu anasema dhabihu zako hazikubali. Ikiwa ndoa yako imevunjwa bila sababu, ikiwa hakuna msingi wote wa kuvunja ndoa yako, hakuna jambo la maana linalosababisha ndoa yako ivunjike, haikuvunjika kwa haki. Rudi kwenye ndoa yako, kaa kwenye ndoa yako, kaeni chini, mzungumze, muyamalize. Hakuna linaloshindikana. Mungu anachukia kuachana. Mungu akubariki sana.